Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
We baki na Robert wako, mimi nabaki na Robin wangu. So maisha yanaenda.
Labda kuna kitu kikubwa ambacho nimekukosea, kikubwa sana ambacho unanifanyia hivi.
Huoni kwamba unaidanganya mahakama kuwa alikutisha kwa bastola wakati ni wewe ulimtamani kwa jinsi alivyo?
Objection, mheshimiwa.
Okay, upande wa utetezi na kuomba tumsikilize mwendesha mashtaka.
Mimi nadhani ndugu wakili angetumia lugha nzuri tu ya polite kwa ajili ya kuzungumza na kwa sababu lugha anayoitumia ni kama kumtisha, ni kama kumtusi, kumwambia hana akili timamu.
No.
Alafu swala analoliuliza ni kitu ambacho Bwana Ziggy ameshadhihirisha wazi, ameonyeshwa bastola. Alikubali kuingia ndani kwa sababu ni mtu anaishi nyumba moja. Sasa katika hali ya kawaida mtu akiitwa ndani ataingia. Kwa hiyo mimi nadhani kikubwa zaidi turudi kwenye point. Pointi ya Ziggy kubakwa na Mega. Tuzungumzie hilo tukio. Haya mambo mengine ni kuifanya mahakama, kuipotosha mahakama mheshimiwa. Nadhani hakimu ni vyema akafanya kazi yake na sisi sio kuleta ujanja ujanja mbele ya mahakama.
Upande wa utetezi naomba tuingie kwenye point.
Wakati ulipochoropoka ukiwa na maumivu makali kwa mujibu wa maelezo yako, uliwezaje kwenda hospitali alafu polisi alafu tena hospitali wakati huo huo?
Niliweza kuyafanya kwa sababu ilibidi nifanye ili niweze kutibiwa.
Wewe ni mfanyakazi wa huyu Mega
Ndio.
ambaye unategemea matumizi na pesa kutoka kwa Mega. Sasa ulipata wapi pesa ya bodaboda kwenda hospitali?
Umeshasema alikuwa bosi wangu ananilipa. Maana yake mimi pia nilikuwa nina pesa zangu emergency.
Asante sana mheshimiwa, sina maswali tena.
Nashukuru sana. Mwendesha mashtaka, una lolote?
Hapana mheshimiwa, hatuna la ziada. Tungependa kujua tarehe kwa ajili ya maamuzi.
Okay, naomba niangalizie tarehe ambayo iko free.
Kwa mujibu wa kalenda yetu inaonyesha hapa inabidi turudi tarehe 5 mwezi wa pili.
Okay, tarehe 5 mwezi wa pili.
Samahani mheshimiwa. Tarehe hiyo umesema tarehe 5 mwezi wa pili.
Mwezi wa pili.
Tarehe hiyo mheshimiwa, nitakuwa na kesi Mahakama Kuu. Kwa hiyo ningeomba ifanywe isogezwe mpaka tarehe 7.
Okay, angalia tarehe 7 kama ina nafasi. Sio lazima iwe tarehe 7.
Basi tarehe 10, turudi tarehe 10 mwezi wa pili.
Tarehe 10 mwezi wa pili 2019 ndio tarehe ambayo tutakutana tena.
Asante.
Nawatakia majukumu mema ya ujenzi wa taifa.
Habari?
Salama, karibu.
Asante. Natumaini wewe ndo Dr. Swila.
Definitely.
Naitwa Cleopatra kutoka kikosi maalum cha FBR.
Okay. Nikusaidie nini labda?
Nimekuja kufuatilia ripoti za kijana anaitwa Ziggy Gadson.
Ziggy Gatson.
Yeah.
Alikuwa na tatizo gani?
Alibakwa na mwanamke.
Naweza nikajua ni report kwa ajili ya nini?
Dada, nishakwambia mimi ni FBR. Kikosi maalum cha upelelezi.
Okay. Sawa, one minute.
Kilichonipitisha hapa ni hilo moja. Pili
Yaani hilo. Ehe.
la pili ilikuwa ni kuhusiana na kesi za Rebecca. Maana mdogo wangu hapa ana mafaili kama yote.
Yes, kweli kweli.
Maana kuna kubakwa, kuna lile la kutekwa, kuna ile ya kutaka kujiua. Nilikuwa nataka tu kujua zimefikia wapi.
Lile la kutaka kujiua tuliwaandikia hospitali, lakini hili la kubakwa lina changamoto kidogo, kwa sababu hata katika maelezo ambayo ametoa Rebecca, yule mtu alivyokuwa anamdescribe, unajua sio rahisi, japokuwa watu wetu wa picha wamejaribu kudraft na nini, kwa hiyo tunalifanyia kazi usiku na mchana. Labda ni kuahidi. Kwa hiyo hilo pia linajumlisha na lile la kutekwa na kupigwa, kwa sababu wale watu bado hawajajulikana, lakini upelelezi unaendelea, na labda ni kuahidi taarifa yoyote au update yoyote itakayokuwa nimeipata kuhusiana na matukio hayo ya mdogo wako, then mimi nitakufahamisha personally.
Lakini sijui ni simshutumu, ila najaribu tu kuunganisha matukio.
Okay?
Nahisi kwa namna moja au nyingine, ni mchumba nafikiri, sijui ni mpenzi tu wa Cleopatra anaweza akawa anahusika. Unajua kwa sababu gani nasema hivyo?
Ngoja kwanza. Cleopatra huyu mfanyakazi mwenzangu, mchumba wake.
Yes, yeah, Cleopatra mchumba wake nahisi anaweza akawa anahusika kwa namna moja au nyingine. Kwa sababu kuna siku ya sio siku ya kwanza, kuna siku nienda nyumbani kwa Cleopatra, alivyoniona ni alishtuka sana. Mimi simfahamu na ninaamini pia Rebecca alikuwa mfahamu, lakini yani alishtuka afu akakosa amani kabisa. Yani aliingia akiwa na raha zote, kitendo tu cha kuniona mimi yani akaanza kuact kama mtu ambaye haeleweki na nini.
Huyo mchumba wake Cleopatra umesema wewe hakufahamu.
Mimi simjui. Of course
Sasa ni kitu gani ambacho kimefanya akuogope, ameshtuka kukuona?
ndo na mimi nahisi pengine alinifananisha na Rebecca kwa sababu hata siku ya engagement ya Rebecca alikuja kwa mujibu wa Rebecca, ila alivyokutana na Rebecca, Rebecca alivyomtambua akakimbia.
Sasa unajua unachoniambia kinaweza kutusaidia sana kwenye uchunguzi wetu. Sasa najaribu kuuliza, Cleopatra anafahamu hii incident?
Sijui, sina uhakika, ila tu mimi na yani ndio maana nikasema nisikae tu nikawa na hisi ni beta nikaja nikasema. Ila nahisi anaweza akawa anahusika kutokana na haya matukio mawili ambayo yametokea. Kwa nini alipomwona Rebecca akimbie? Kwa nini alivyoniona mimi nyumbani kwa Cleopatra akashtuka kiasi kile? Yaani sizungumzi tu kushtuka kwa kawaida, alibadilika kabisa, yani akaanza kukua kama mtu ambaye amechanganyikiwa.
Sasa naanza kupata picha fulani. Yaani unachonieleza. Unajua mara ya kwanza nilikuwa nadhani katika ile instinct zako tu za unahisi, lakini unajua unapojaribu kuniambia nikijenga ile picha ya haya matukio ulionieleza hapa, nadhani tunahitaji kufuatilia, kuchunguza zaidi hili swala.
Yes, na mimi nahisi uanzie kwa Cleopatra kwa sababu naona kama ushirikiano wake kidogo umekuwa, yani ana sio ushirikiano ule ambao ni mimi niliutegemea yeye kama rafiki yangu kwamba anaweza akanisaidia kesi kama ile kubwa kwa mdogo wangu. Yaani amekuwa kama mtu ambaye anasaidia lakini kama kuna vitu vinamrudisha nyuma. Kwa kama kuna kitu fulani anaficha hivi, pengine labda ungeanza kwa nyinyi na professional zenu unaweza ukaanza kumpeleleza Cleopatra, tunaweza tukapata kitu.
Okay. Wewe niachie mimi nilifanyie kazi. As long as umeshalifikisha kwangu, nitafanyia kazi, especially kitu ulichoniambia. Na kama kutakuwa kina chochote kina Cleopatra anakizuia, labda anafanya ili tusijue, atakuwa anakosea kwa mujibu wa sheria na kazi zetu.
Unajua wewe unanichekeshaga sana wewe mama. Okay, sawa. Sasa leo kuna baadhi ya vitu nataka nikueleze ambavyo hivyo ni vitu muhimu sana kati ya mimi na wewe, na pia nataka nikuthibitishie kwamba mimi nakupenda kiasi gani, japokuwa upendo haunaga kipimo wala haunaga mwisho. Ndio maana hata wale wazee wa zamani huwa wanapendana tu, wameshaoana mpaka miaka 80 70, wao wanaendelea kuishi. Okay. Katika hii dunia Kuna vitu vitatu ambavyo ukiviendekeza vinaweza vikakupoteza au vikakufanya uishi kwa amani. Cha kwanza ni biashara. Cha pili, biashara. Huwezi kufanya siasa bila kuwa na wafanyabiashara. Wafanyabiashara ndio wanafanya uchumi wa nchi unakuwa mkubwa kuliko chochote. Siwezi kukwambia sana, ila kitu cha tatu,
Mwendesha mashtaka, karibu tafadhali.
Asante. Mheshimiwa, mimi naitwa George Mohamed Maega, ni mwendesha mashtaka upande wa Jamhuri.
Karibu.
Asante mheshimiwa. Naitwa wakili Robert Mshanga, upande wa utetezi.
Okay. Kutokana na ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka ambapo waliwakilisha ushahidi kutoka kwa Ziggy Gadson ambaye ndiye alikuwa shahidi namba 1, ambaye ndiye aliyebakwa kama mshahidi namba 1. Kutokana na kifungu cha sheria namba 130 ya makosa ya jinai ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaeleza kwamba anayeshtakiwa ni mtu mke au mtoto. Hakuna sheria ya kubakwa kwa mwanaume. Hivyo basi, Mega Alan hana kesi ya kujibu na kuanzia sasa yupo huru. Nadhani tumemaliza. Tuendelee na majukumu ya kujenga taifa. Tuendelee katika ujenzi wa taifa. Mungu awabariki sana.
mimi nimekupigia simu kwa nia moja ya kuweza kuzungumza na wewe kwa uzuri tu, tena kwa nia njema. Huyu ndo mwanamke ambaye nimemchagua katika maisha yangu, na najua kabisa kwako nilipotea njia, na siku zote mapenzi huwa hayalazimishwi. Kila mtu ana macho ya kuweza kuona wapi anafaa kuwa na mtu wake na sio wewe. Lakini kwa sababu wahenga wanasema utu uzima busara, na busara ya mtu sio kuona mema na mabaya, lakini busara ya mtu ni kumwambia ukweli. Mimi nimeona bora nikwambie ukweli kwamba leo Clara ndo chaguo la moyo wangu na huyu ndo mke wangu mtarajiwa.
Hivi Benja, nikuulize swali.
Sawa, karibu
Ulishindwa nini kuyamaliza hayo yote kwenye simu mpaka umeamua kunipotezea muda wangu kuniita hapa?
Cleopatra. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua watu wengi huwa hawajui umuhimu wa face to face, maana sura kwa sura ni tofauti na simu. Hizi simu zimekuja juzi juzi. Aliyetengeneza simu ni binadamu kama wewe. Kwani wazee wetu zamani walikuwa wanaoana kwa simu? Walikuwa wanaoana hata bila simu.
Acha kuniletea falsafa zako za kipumbavu na za kishenzi, za kijinga ambazo hazina akili. Unajua ni mambo mangapi mimi nimeacha kuyafanya huko? Unajua ni vingapi nimepoteza muda wangu kiasi gani unajua kuniambia vitu vyako vya kipumbavu? Eh? Vitu visivyokuwa na maana, ujinga, upumbavu. Naomba iwe mwanzo na mwisho. Usije ukakaa tena ukasubutu kumpotezea mwanamke yote muda wake. Ungeniambia tu kwenye simu ningekuelewa. Sawa eh? Dada, cheka furahi. Ila tu nikwambie, ukiona mwenzako ananyolewa, zako tia maji.
Haya maneno ya Uswahilini huko bana. Ya maji manake nini? Eh? Ngoja nikwambie kitu kimoja baba. Wanasema mpende akupendaye, asiyekupenda.
Kiona mwenzako ananyolewa.
Yale ni maneno ya mtaani ambayo yapo. Mapenzi siku zote huwa hayafosiwi.
Baby, kwanza hata usitumie.
Yaani leo siku kama ya leo mlichonifanyia sina budi kuwashukuru sana, kwa sababu bila nyinyi sasa sijui ningekuwa niko Segerea, sijui ni yani, sijui ningekuwa niko wapi. Kwa sasa yani leo ni bata bata full bata. Simba tukigonga cheers. Kwanza ndugu zangu, nawashukuru sana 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 sana, maana bila nyinyi Saizi ningekuwa sijui Segerea huko, sijui ningekuwa wapi. Lakini nyinyi mmepigania kwa hali na mali mpaka mkahakikisha niko huru. Kwa hiyo leo, siku ya leo iwe historia kwetu.
Basi nyama, nyama jamani, nyama.
Tugonge cheers. Tugonge cheers. Tugonge cheers. Nyama ziko jikoni.
Wewe una shida gani? Nyama mbona zipo tu. Tunasherehekea.
Unajua hivi vitu haviendi bila kula. Inabidi ukiwa unakula huku unakunywa, au sio jamani?
Ni kweli.
Eh?
Nyama kila mtu anajua jiko lilipo. Nenda jikoni kule kaagize nyama yako au nimwage mzigo hapa. Nimwage mzigo hapa.
Usiongee kwa maneno babu, ongea kwa vitendo.
Mimi naangusha tena, naweka mbuzi, naweka ndafu hapa.
We.
Wewe, mimi naweka ndafu hapa tuone kama tutashindana. Niko vizuri.
Yaani Benja una wazimu kweli. Mimi nilifikiria aliposema baada ya kuweka mzigo, mimi nikajua hela.
Na wewe ukajua hela.
Kwani hela kitu gani? Sisi tunacheza na pesa kila siku.
Tunaweka mbuzi hapa. Haki Mungu una issue.
Eh? Weka pesa hapa kama alivyosema Mama Tiba Ijuka. Pesa inatakiwa itumiwe au nimuitie, ngoja kwanza niwaitie mhudumu hapa. Nichafue kidogo hapa.
Lakini
Eh?
Katoka nje.
Benja, unachofanya wakati bado hivi vinywaji tujamaliza?
Eh.
Unajua pombe kali hizi.
Sisi, ngoja nikwambie kitu. Sisi hapa ni G5. Sasa kama G5 mambo yetu sisi ni makubwa.
Kwanza kikitoka kitu kinaingia kitu. Wewe kama vipi, ingia kule, leta vitu, utampa mahesabu.
Umeona? Dada njoo. Ah, siwezi kuingia, sijajua mahesabu yake ya leo sijajua, labda G2 anajua. Dada, dada yuko wapi huyu?
Hii ni pombe gani unaongea tu? Mhudumu
Sikatoka, katoka sijui.
Ah.
atakuja hapa sasa hivi, kwa nini mna pressure gani?
Sawa.
Au kama vipi, ingia leta vitu tuendelee na mambo
Pombe bado mna.
Ah, sijui mahesabu yake yakoje.
mengine.
Mhudumu. Wewe dada. Yuko wapi?
Hivi Benja una shida?
Wewe naye vipi?
Njaa hiyo.
We, acha masiara.
Masala ya nini tena?
Nini?
Hebu
Grace. Jamani, mbona mnaniangalia tu lakini?
shida gani? Shida nini?
Grace.
Ngoja kwanza.
Hey! Unaniumizia mwanangu, unaniumizia mwanangu, unaniumizia mama.
Hebu ngoja kwanza, pole pole pole.
Grace.
Hebu tumnyanyue tumpeleke hospitali.
Hebu subiri kwanza mpunguzie vitu.
Toka. Twende.
Kafanyaje?
Mtoe viatu.
Subiri kwanza, hebu toa viatu.
Wewe unajua mimi ni nani? Eh? Mimi ndio mama wa mtoto huyu. Fanya kila unaloweza ili mradi mwanangu awe mzima. Daktari nakuomba.
Yaani usema kweli Mr. Robert, mimi naona kama hii kesi tunaenda kushindwa.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana